Kujiongeza.
Jiongeze.
Yeah.
Una moja, tafuta mbili nyingine.
Sababu kama bwana mkubwa Moze alipokuja bwana, na nimejikuta tu, nimependa kijana yule sana sana, ndio inavyotakiwa.
Nimejikuta tua bwana, amejiongeza. Na nilitaka turudi hapa. Mose Kamana anafanya mziki wa gospel.
Yeah.
Lakini tukicheki nyinyi mlikuwa mnadili na watu ambao ni secular.
Ni kweli.
Tunaachana na Twaha ile ni sanaa kama sanaa nyingine, kwa sababu ni entertainment pia mle.
Ndio.
Ile ni michezo kama michezo mingine. Lakini bado mmemshika mkono Mose Kamana. Sasa tuongelee hawa watu wawili. Kijana ambaye anatutazama sasa hivi na kijana ambaye anatusikiliza. Kuna vijana wako makanisani, kuna vijana wako misikitini, kuna vijana wako tu wengine wako vijiweni, wako mtaani, hawana kazi yote.
Yeah. Wengine wako mtaani. Yeah.
Unafikiri kipi wewe kama mmoja kati ya watu ambao wanawapiga jeki, wanawapiga tafu wa vijana wawili Twaha, lakini kuna Mose Kamana, kipi ambacho unajifunza kwao na unaona unatamani vijana wengine pia wajifunze kwao? Tuanze kutoa Kiduku alafu uje kwa Mose Kamana.
First of all, kwa Twaha Kiduku ni mtu ambaye hataki kukubali awepo pale alipopo.
Alipo.
Kwa hiyo anataka apige hatua zaidi. Umeelewa? Na sisi kama sisi baada ya kuona hivyo tukaona ni kijana ambaye anatakiwa kushikwa mkono.
Amethubutu.
Kwa sababu tayari nafsi yake inasema kwamba hairidhiki na pale alipo. Kwa hiyo tukaja na sisi tukamshika mkono, kwa hiyo anapiga hatua moja kwenda nyingine. Yeah.
Mose, na nimejikuta show, nimejikuta show, nimejikuta tour.
Moze Moze bwana, da yule mtu kwanza. Hey, kile ni kichwa kingine.
Kwenye gospel ni kama ndo ya kwanza naanza.
Nasemaje, yule Moze kokote atapogusa, Moze ni kichwa kimoja ambaye ukikaa naye ni mgodi unaotembea
Popote utakapogusa Mose Kamana ni habari nyingine, umethubutu.
sana.